Hiki ni kiwanda kidogo cha Nishati Mix kinachoongozwa na mkurugenzi wake Neema Moshi, ambaye alishinda shilingi milioni 25 kwa ajili ya kuendeleza mradi wake wa kubadilisha taka za plastiki na kuzalisha gesi ya kupikia. Neema anasema ndoto yake imetimia.
Napenda kuwaomba wadau wa mazingira, wadau wa nishati safi waweze kutu support Nishati Mix Technologies, kwa sababu tukiingia sokoni tunaenda kutengeneza impact ambayo ni ya juu sana, na tunaamini kabisa kwa kutumia teknolojia hii tutaweza kuongeza accessibility ya clean cooking solutions in Tanzania, ambao pia ni lengo la nchi yetu.
Lengo lake kubwa ni kufikisha teknolojia mpya ya matumizi bora ya nishati kwa Watanzania, huku akisaidia utunzaji wa mazingira. Kama ilivyo kwa Neema, kijana mwingine Horace Pius, yeye amebuni mifumo ya kudhibiti matumizi ya nishati ya umeme majumbani kwa kutumia simu ya mkononi.
Unaweza kucontrol kwa kutumia simu, unaweza kucontrol kwa kuongea nayo, na pia unaweza kuiwekea timer. Muda fulani jiwashe, muda fulani hizi. Kwa unaweza kuwa umesafiri labda huko Arusha, tulikuwa tunaangalia ile movie ya Home Alone, unaona kuna wizi unatokea. Kwa kutumia teknolojia kama hii tunaweza tukatoa matatizo ya wizi kwamba jamani washe taa nyumbani nini nini, wewe mwenyewe kwenye nyumba yako. Tunasema nyumba yako kiganjani mwako. Kwa chochote unaweza ukakiwasha, ukakizima.
Awamu ya pili ya shindano inawekwa hadharani. Hapa wabunifu wa teknolojia wanaalikwa uwanjani kuziwania shilingi milioni 250 ili kuendeleza ubunifu wao wa teknolojia ya matumizi bora ya nishati nchini.
Na matokeo ya mazuri ya hao tukaona ni vizuri na mwaka huu sasa shindano hilo tena liendelee ili tupate candidate wengi ambao watatusaidia katika teknolojia hii ili sasa tuweze kutimiza malengo yetu ya sera ya hiyo ya nishati.
Mwaka huu tutaangalia maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kuongeza ubunifu katika matumizi bora ya nishati katika majengo. Lakini vile vile tutaangalia maeneo ambayo ya kuongeza ubora wa vifaa vile vya nishati vitumike katika ubora zaidi.
Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya EU na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP zimetenga takriban shilingi bilioni 27 kwa ajili ya kuendeleza mradi wa matumizi bora ya nishati nchini. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.